Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tujuzelee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Karibu.
Naam Shekhe, mimi kwa majina naitwa Abdallah Nduimana Mukhtar, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Twaha Ramadhani Rajabu Limwengu Kisuku.
Barakallahu fik, hii ni jina kweli kweli. Naam Shekhe Twaha, sisi tuna dakika 5 tu, maswali matatu. Swali la kwanza, nini maana ya Lailatul Qadri kwa Kiswahili? Sababu Lailatul Qadri ni kwa Kiarabu, kwa Kiswahili tu.
Maana ya Lailatul Qadri maana yake sawasawa ni kwa siku takatifu iliyotakaswa na Mwenyezi Mungu, panashuka wa malaika wema, panashuka neema al-Maula wa neema al-Maswir.
Kweli. Na ndani ya pili, swali la pili, lile jina Lailatul Qadri linarudia mara ngapi katika Qur'ani? Limetajwa mara ngapi katika Qur'ani?
Jina la Lailatul Qadri katika Qur'ani limetajwa mara 7.
Mara 7. Katika sura gani?
Katika Suratul Maryam.
Katika Suratul Maryam. Kweli una uhakika?
Wakati Isa bin Maryam alizaliwa, wanakwenda kumuuliza mama yake Maryam alimzaa katika njia gani na anatoka katika ukoo gani.
Ndiyo.
Aliwaambia waakimu swala wa zaka madumtu hayya wa baram biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma udhratu hayya zalika Isa bin Maryam qawla alhaqi allazi fihi yamtarun.
Barakallahu. Barakallahu fik, mashallah. Yani kimeingia, yani mpaka kimenikosha moyo kabisa Sheikh. Lakini kuna baki sekundi, yani dakika 2 tu. Baada ya neno Lailatul Qadri kutajwa katika Qur'an ni sura gani unatoa hili? Je, unajisikiaje kwanza kupita kwenye kamera ya Rais TV Nurul Islam? Nikizani mara ya kwanza wewe kuwa mshabiki wa kwanza kwa Rais TV.
Naam, ni mara kwanza na nimesikia nimefurahi sana kwa sababu mmekuja kututembelea na mzidi kututembelea, na Allah awarahisishia wape mwisho mwema katika na mwisho mzuri uliokuwa wa kuendelea na dini ya Kiislamu, kwa sababu ndo dini ya haki, dini ya ukweli iliyoletwa na kitabu cha Qur'ani cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Barakallahu fik. Lakini ungelikuwa mshindi wa leo, lakini sharti ilikuwa ni mafadhili alituambia sharti ni maswali matatu yote iwe ifauliwe ndio upate zawadi. Ila Allah akubariki na akuzidishie katika ile ambalo unalo, akufanyie wepesi katika mambo yako, ili mradi upate nafasi ya kufanikisha kwa wingi. Na kwa huyu muda ambao umepoteza, Allah akuzidishie muda mwingine kwa kuongeza kwenye miaka yako, ili mradi ufanikishe vya zaidi. Lakini bahati mbaya haukuwa mshindi wa leo. Tunatarajia wiki nyingine tukija, inshallah utakuwa mshindi zaidi. Allah akulipe kheri kabisa. Naam, tunashukuru sana. Naam, tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu. Dakika 5, maswali matatu tu unapata zawadi ya 5,000, na maswali matano unapata zawadi ya 10,000. Dakika 5. Grand Defi, yani tuko tunafanya ni mashindano leo. Nani atakuwa mshindi wa kwanza wa Rais TV Nurul Islam? Mtangazaji ni Abdallah Nduimana Mukhtar, na kwenye kamera baba wa wazima, mtu mtanda, mtu mnene, Bitunji Ngoma, yani anafanya mambo mpaka watu wasikie wako na raha. Mtandao uchafue kabisa na 200 yako, 1100, unatuona sehemu popote tu. Rais TV Nurul Islam, YouTube, Facebook, Twitter, Imo, Instagram, fasi yote ambayo utataka sisi utatukuta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.